Nikukaribishe sana msikilizaji wangu kipenzi. Kuna mahali jana tuliishia katika mkasa ambao tupo nao katika msimu huu wa ndugu yetu anaitwa Lameck. Lameck, mambo yamekuwa magumu sana mjini, na hii ni baada ya kufukuzwa kazi kwa kashfa ya kujihusisha na mahusiano mahali pa kazi. Ndio. Na anatulia baada ya kufukuzwa kazi, akiendelea kutafuta mahali pengine, lakini inakuwa ni changamoto sana kwake. Lameck mambo yanamuia magumu, anashindwa kulipa kodi, hata pesa ya chakula kwa mlo mmoja kwake inakuwa ni ngumu. Connection zote za kazi zinabuma. Hii inamfanya Lameck afanye maamuzi, amue kurudi moja kwa moja nyumbani kwao. Anasema nyumbani kwetu kuna kiko chakula cha kutosha. Babangu ameacha mifugo, na maana wana mazizi, zizi la ng'ombe hapa, wana mbuzi, wana mifugo mbalimbali. Lakini pia mzee wangu anazo nyumba, sio nyumba, anazo nyumba za kutosha. Kwa nini endelee kupata shida? Ngoja nirudi nyumbani kwanza. Na anarejea nyumbani na kukutana na familia yake. Karibu sana msikilizaji, leo tusogee mbele zaidi. Kumbuka haya ni maisha halisi ya kweli ndugu zetu wanapitia na wanayaleta kwetu. Nami Veronica niko hapa kukujuza mengi zaidi. Karibu. Lameck anasema nilimuomba kaka afikirie kwa mara nyingine tena. Tafakari huyu mzee. Huyu ni rafiki na baba. Ni mtu ambaye amekuwa na baba kwa muda mrefu. Hatuwezi tukamuondoa kwa mazingira hayo kama ambavyo kaka alifanya. Na nakumbuka kaka alisema huyo mzee atupishe. Ndio. Mimi nilibaki na kaka. Kaka amekuwa busy tangu nimefika hapa, hajanipa muda tukazungumza kiundani zaidi. Zaidi tulipozungumza mara ya kwanza akaniambia naona kama umepungua, nami nikamueleza changamoto ambazo nikamueleza kwa uchache. Yes, anasema nikamueleza kwa uchache kwamba nimekuja na nini, lakini kiundani zaidi anasema sikuwa nimezungumza naye kwa sababu alisema yuko busy, kwa hiyo atapata muda zaidi tutazungumza. Sasa amekuwa na mambo mengi. Kwa sasa hivi ndo tumekaa baada ya mimi kumleta huyu mzee na kuzungumza hapa. Lameck anasema kaka aliniambia, nikwambie siwezi kukaa na huyu mzee hapa, sitaweza. Nikamwambia kwa nini? Huyu mzee ni tatizo kubwa sana. Huyu mzee ni kirusi kikubwa sana katika familia yetu. Hatuwezi tukawaruhusu watu ambao sio familia yetu wakatuletea shida. Nikamwambia kaka, hakuna mtu mkamilifu, kila mmoja na mapungufu yake, na hasa pale ambapo anarekebishwa. Amejua nini ambacho una focus, unataka nini, na naamini mpaka sasa hivi kwa mazingira yaliyopitia atakaa chini yako na kujifunza na kufuata maelekezo ya kile wewe unasema. Akasema hawezi kwa sababu ana magenge yake ambayo hayo magenge yake yako kinyume na mimi. Wanawaza kila asubuhi wamuinue nani aje anipindue mimi. Hicho ndicho ambacho wanawaza. Sasa nawezaje nikaruhusu mtu ambaye kila siku anapanga ajenda za kunipindua? Siwezi kuruhusu kitu kama hicho. Kaka alikataa kata kata. Nilimwambia nafikiri unahitaji muda zaidi, labda unaweza ukapata mawazo katika hili. Nikamwambia lakini na mimi nitamani tupate muda tuzungumze, sijui kama unaweza ukawa uko free tukazungumza. Akasema na ratiba ngumu, lakini unaweza tukazungumza mengine, labda kama yatasalia tutaangalia labda next time. Nikamwambia sawa. Nikamwambia kaka, mimi nimerudi kama unavyoniona, tuliongea pale mwanzoni, nilipata changamoto ya kufukuzwa kazi, na kesi ambayo nilifukuzwa kazi, yani kaka sielewi, lakini tu nimepata kashfa ya kwamba nilijihusisha na mahusiano na mwanamke na watu wanasema wana uthibitisho. Kwa hiyo nilipewa barua ya mapumziko, lakini barua nyingine ilikuwa ni moja kwa moja kufukuzwa kazi. Kwa hiyo nimekaa muda toka nimefukuzwa kazi, unajua, nikasema ngoja nianze kupambana, lakini nimepambana sana, huwezi amini, mambo yamekuwa magumu. Mambo yamekuwa magumu sana. Kwa hiyo nimerudi hapa nije nisikilizie, nione naweza nikafanya kitu gani, kama ni kujikita kwenye mazao, nione yani naweza nikapataje mwanga Wa kuweza kuanza, lakini nimeona kazi sijapata hiyo bahati. Nilimweleza kiufupi hivyo. Kaka akaniambia, mdogo wangu, kazi watu hawapati hivi hivi, si unanielewa? Nafasi zinahitajika watu wawili, wangapi mnaenda kufanya interview? Ni watu wengi. Sasa wewe ni nani mpaka upenye uwe katika wale wawili? Unachotakiwa kufanya, ndio maana mimi nakwambiaga, mimi kakako unajua dawa. Ninajua dawa ambazo zinaweza zikakusaidia mtu ukikutana naye awe na majibu ya ndio ndio ndio. Mimi nazo dawa ambazo ukikutana na mtu ukitaka pesa kwake, anapomaliza mazungumzo na wewe lazima atoe pesa akupe. Sasa wewe unapata shida huko, na mimi kakako niko hapa nawatibia watu, niko hapa naongezea watu dawa za mvuto kwenye mapenzi, naongezea dawa za mvuto katika shughuli zao. Lakini mimi na ndugu yangu yuko mjini, yeye anaamini katika kwenda hivi hivi, na mwisho wa siku mambo yanavurugika kama hivyo. Je, unataka kurudi kazini? Nikatabasamu. Nikamwambia kaka, yani unataka kuniambiaje? Unataka kuniambia yani naweza nikarudi kazini? Akaniambia wewe sema unataka kurudi kazini. Nataka jina la mtu ambaye yeye pale ndio muhusika, yani ambaye anataka huyo awe au asiwe. Nitajie majina ya watu kadhaa ambao unajua pale kwenye ile ofisi ndio ma main. Nikacheka, nikamwambia kaka, achana tunayo mambo. Unajua wakati mwingine unaweza ukaforce vitu sana, lakini kumbe Mungu anakupangia uje usimama na kitu chako. Nimefikiria sana nilivyotafuta kazi, nimefikiria naweza nikafanya vitu vingine. Nimepata nafasi ya kuzungumza na mama kwa uchache. Nafikiri naweza nikajikita kwenye kilimo nione mambo yanakwendaje. Akaniambia Lameck, achana na mambo ya kilimo. Hichi kilimo ni kama vile unacheza na shilingi inapogeukia, unarusha, inategemea inageukia wapi. Mkulima anapolima ana matumaini ya kwamba mvua zitanyesha, mazao yake yatastawi, lakini inaweza ikatokea huo msimu mvua isinyeshe, akawa amepoteza. Sasa kwa nini ucheze hizi pata potea na wakati kuna opportunity nyingine? Nikamwambia kilimo nowadays ni big deal, na sifanyi tu kawaida, nataka nitafute elimu ambayo inaweza ikanisaidia. Support yako mimi ambayo naweza nikasema kaka nahitaji ni support yako nipate mtaji wa kuingia shamba, wa kuanza huo mchakato. Hicho tu ndo kakangu mimi naomba unisaidie. Akasema rudi kazini wewe, rudi kazini. Hebu nitajie majina ya watu, alafu hayo mambo mengine tutakuja kuzungumza tukiwa tumeweka mambo sawa. Sasa hivi unakuja tu unaanza kuniambia habari za mtaji, yani ukae hapa unangoja mtaji? No, nenda kazini, umenipa hilo wazo, nitazidi kulitazama hapa tunafanyaje, alafu tuone mambo yanakwendaje. Sasa mimi uzuri ninajua kila kitu ambacho mzee aliacha. Najua mali zote za mzee, yani ninazijua zote, ambaye na yeye kwa sababu ya janja nyingi, hata kuna zingine ambazo baba hakumuonyesha amezijua, kwa sababu kwenye mvutano, kwenye mivutano ya kifamilia kama hivi, kuna watu wengine ambao walikuwa kwa upande wa baba sana na wakimuona kaka kama sio mtu sahihi kuchukua ile nafasi, lakini kwa sababu kaka anaonyesha nguvu na yeye anaona hapa sasa nikisema nibaki nang'ang'ania hawa wanaenda kufeli, na mimi siwezi kubali kudondoka nao, ngoja nihamie upande huu. Kwa anaanza kumwambia unajua mzee wako, unajua mzee wako, unajua mzee wako, vitu kama hivi. Na wale ambao walienda kinyume na kaka wamekuwa kwenye maumivu sana. Yani hata wale ambao walikuwa wakifanya kazi na baba, ambao walionekana wako upande wa kile ambacho mzee kabla ya kupoteza maisha alikuwa anakitaka, wamekuwa na wakati mgumu sana. Mojawapo ndo kama mzee. Mzee ameyumba sana, yuko kwenye tabu, kwenye mataabiko sana, kwa sababu ameenda kinyume na matakwa ya kaka. Na kaka anasema hii ni season yangu, huu ni wakati wangu mimi, ninaamua nini ni nini, hakuna mtu anaweza kanipangia. Historia ya maisha ambayo baba aliishi, alifanyaga hivi, alifanyaga hivi, haimaanishi alichofanya mimi ndo nifanye. Season yake iliisha, hii ni season yangu, na akitaka kuheshimiwa kwa maamuzi yake. Kwa hiyo kaka alikata hiyo kabisa, Kuhusu kunisupport, kuhusu mtaji, angalau na mimi sasa niache kuhangaika kutafuta kazi za watu, kwa sababu unahangaika, unapigana, unahangaika kwa mshahara shilingi ngapi? Kwa nini basi kama najisikia hivi nijikite kwenye kilimo, nijitoe akili zangu, nguvu zangu, muda, ni fight kwa hiki ambacho sasa naenda kukifanya ambacho ni kwa ajili yangu mimi mwenyewe. Lameck anasema nakumbuka maneno kaka aliniambia, sasa hivi kwa sababu na kazi naomba utulie, unipe hayo majina matatu yanatosha. Nataka urudi kazini ndani ya wiki hii. Nasema nataka urudi kazini ndani ya wiki hii. Utatafutwa. Unanisikia? Utatafutwa. Wewe hakikisha tu uko hewani. Wakikupigia simu, wakikutafuta, wasikukose. Basi mimi nilimwacha kaka kwa sababu alikuwa anasema na ratiba nyingine. Kiukweli nilijisikia vibaya kwa sababu uwezo wa kaka kunipa hilo fungu upo. Ni kweli yeye ndio kiongozi wetu, lakini na mimi ni kijana mkubwa, nina ufahamu mzuri na sio dhambi kunisupport mimi kama kaka wa familia. Nilipata muda nikaongea na mama. Mama akasema, si nilikwambia? Si nilikwambia hawezi kukupa chochote, hawezi kukusaidia. Na nini mwanangu kinatokea? Utakapotaka kusimama na kupaza sauti, kuna vita kubwa itatokea, tena ya umwagaji wa damu kabisa. Mwanangu, hebu tulia, tuone tunafanyaje. Hicho kilimo cha kisasa unachosema, hebu tuone tunaanzaje. Lakini kama amekataa, usilazimishe, usiite vikao, usiite watu. Wewe endelea tu kumtazama tu, manake ni mtu mbaya, mkorofi, asije akakuletea shida. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Lameck. Sogee mbele zaidi msikilizaji, na tuyasikie haya ambayo ndugu yetu Lameck anaendelea kushare pamoja nasi. Lameck anasema basi niseme nini zaidi, nilitulia. Nakumbuka sikumpelekea kaka majina. Yeye ndo alinifuata na akaniambia, Lameck, utabaki unakaa hapo ukizidi kusikitika na kuna watu wamekufanyia njama wa kufukuze kazi. Hapana. Hapana. Nitajie majina. Nakumbuka kaka alikuwa ameshika karatasi pamoja na peni. Mimi nikamtajia majina, nikataja jina la HR kwenye ile ofisi nilikuwa nafanya, nikataja jina la meneja, nikataja na huyo mtu ambaye yani ni anasikilizwaga sana. Yani ni mfanyakazi lakini yani waga ni mtu ambaye anasema ana nguvu sana ya ushawishi pale na ana muda mrefu sana pale. Na ni mmoja kati ya watu ambao nilizungumza nao na kumsihi sana, naomba unisaidie, naomba uzungumze nao watu, mimi sijui chochote katika hali ya kupambania kurudi kwenye ile nafasi. Kwa nikamwambia hayo majina matatu. Akaniambia sasa hii kazi nitaifanya leo, na kuomba ujue ndani ya wiki utatafutwa, utarudi. Nataka watu wakuombe msamaha. Nataka watu mdogo wangu wakuombe msamaha kabisa. Nataka urudi kazini kwa heshima. Nikacheka tu. Mimi ni mtoto wa mganga. Babangu ambaye ni marehemu alikuwa mganga, anatibia watu. Jamani, sasa labda mimi siko mfuasi wa haya mambo. Mimi nilikuwa naona baba watu wanamletea vyakula, baba watu wanamletea vitu mbalimbali, mifugo nini, wakija kushukuru, bwana jambo langu limeenda vizuri. Lakini mimi sijawahi hata nikiwa na akili timamu hivi kutafuna mzizi au kusema kuna manuizio, kuna ajira nataka, kuna watu wengi kwenye hii ajira, kwa hiyo mimi nipate hiyo nafasi, sijawahi. Sijawahi kwa sababu siamini. Yaani siamini. Alafu pia sipendi mambo ya kishirikina. Sipendi mambo ya kiganga, kiganga, kichawi, kichawi. Sipendi. Niko nayo mbali. Hata kama mimi nimezaliwa kwenye familia ambayo babangu amekuwa ni mganga. Lameck anasema basi nikawa nimeendelea kutulia hapo. Unajua nimeamua nije nitulie nyumbani. Kuna kipindi huku mijini tunapita kwenye mapito mazito. Kama una nyumbani, unaamua kurudi nyumbani ukapumzike.
Inakuwa tabu na adha yule mtu ambaye hana nyumbani. Mimi nikirudi na mamangu ambaye anaweza akaniambia mwanangu, tulia hapa, kila kitu kitakuwa sawa. Huwa nawaza vipi wale wenzangu ambao hawana wazazi. Yaani unapita kwenye kipindi kigumu sana. Unatamani kuna muda uzungumze na mtu. Unakuta kila mtu kwenye familia yuko busy na familia yake, yuko busy na maisha yake. Unaweza ukapiga simu unatamani hata usemenee neno moja, hakupi hiyo nafasi. Lakini mimi namshukuru Mungu, ninaye mamangu ambaye yuko hapa. Anaweza akawa hana kipato cha kusema kunipa kinisaidie kwa ukubwa ambao natamani, lakini atanipikia chakula kizuri. Ataniambia mwanangu, usijali, kila kitu kitakuwa sawa, hata ile tutapambana. Maneno yale yalikuwa yananitia nguvu sana. Kwa hiyo niko kwa mama, nimekuja kupumzika, nimekuja kutulia. Kwa hiyo nikawa nimerelax. Siku ile nimempa namba, ndani ya siku mbili zikapita. Kaka akaniambia tayari unarudi kazini. Hata siku nilicheka sana. Nikamwambia kaka, mimi nimekwambia mawazo niliyokuwa nayo. Mimi sitaki kurudi kazini. Ungelitazama ile ambalo pia nimelizungumza. Akaniambia rudi kwanza kazini. Usikae hapa, hawa mama zetu hawa watakuvuruga kichwa chako. Kwa sababu ungekuwa unapenda hivi vitu ningekwambia ukae kule wewe unatengeneza dawa. Lakini upende hivi vitu, rudi zako kazini. Yani maisha ambayo umekuwa ukiishi siku zote, utakaa hapo unafanya nini mdogo wangu? Na nataka ukienda kule, nataka nikutafutie kazi. Mimi nataka nikutafutie kazi. Mahali siku unasikia kuna kazi inatangazwa, kazi ya maana, wewe niambie tu kaka, kuna kampuni inaitwa fulani fulani, mimi nimesikia habari wanatangaza nafasi ya kazi, takwambia. Ukienda kwenye hiyo interview, siku ukienda, kila mtu atakayekuwa kwenye hiyo chumba, utakapojitambulisha majina yako, kila mmoja ataona wewe ndiye. Hata kama nafasi ilikuwa ya mtu mmoja, wewe ndio utakuwa ambaye umekamata hiyo nafasi. Nikacheka. Akaniambia usicheke, mimi na uwezo kuliko babako. Babako yeye, yani akimzungumzia baba, alikuwa anajua hizi tiba, lakini baba alikuwa na namna yake ya kiloko alikuwa anafanya. Sasa mimi niko ki-international. Nikitamka vitu vinakuwa, nikisema vitu ndivyo vinavyotokea. Sasa hivi mimi ninahudumia watu wakitaja mikoa mingi na mataifa mbalimbali. Kwa nini inatokea hivyo? Kwa sababu ule uwezo ambao mzee alikuwa nao umekuwa ni mara zaidi kwenye kwangu mimi. Na ndio maana nakwambia hii ni season yangu. Na mimi niko kwa ajili ya kusaidia watu. Siwezi nikawa nasaidia watu alafu mdogo wangu wewe uko kwenye wakati mgumu. Hicho kitu nimekikataa. Basi nikamwambia kama usemavyo haina shida. Na najua kwa nini kaka hataki nikae hapa. Kwa sababu kuna wazee ambao wapo wamekuwa wakiendelea kunishinikiza. Kwa nini nimeacha nafasi ambayo mzee alinikabidhi mimi? Kwa nini mimi nimekimbia kiti ambacho mzee alinikabidhi na akisema kwamba hiyo ni nafasi yangu? Mimi ndio msimamizi wa kila kitu ambacho mzee alikitafuta kwa jasho, kwamba mimi nikisimama ndio utakuwa mtu sahihi na nitayafanya mengi kwa haki. Nikwambie, kaka ana maisha mazuri sana sasa hivi. Yaani tangu baba amefariki kaka amependeza, yani amenawiri. Yaani amependeza. Sasa hivi kaka ameanza kuinvest kwenye maendeleo yake. Kwa hiyo pesa nyingi ana invest kwenye maendeleo yake. Mazingira ambayo mama zetu hao walikuwa wakiishi, baba alikuwa akihakikisha kila mke anakuwa na furaha. Yaani mke wake anakuwa na furaha, na baba alikuwa na wake watatu. Mke mkubwa, mke wa kati ambaye ni mama yangu na mke mdogo. Kila mwezi unapofika mwezi, kila mwezi kuna fungu kila mama anapata kwa ajili ya matumizi yake. Lakini kumbuka hapo viko vyakula vya kutosha. Nikisema vya kutosha hata utanielewa. Vyakula vya kusaza. Ni mchele, ni unga, ni nini, vitu vipo. Kuna watu wanakujaga hapo wanaleta madumu ya mafuta kupikia, walikuwa wanakuja. Mzee anachofanya alikuwa ni mtu wa haki, anawaita wote, anawaambia he, sasa mafuta haya hapa. Sasa hapa kila mmoja apate mafuta, hakikisheni mnagawa kwa haki. Atamuita yule mzee, yule mzee atagawa hayo mafuta kila mama Kila mama ataondoka na tabasamu. Ni samaki wameletwa, baba atasema mpaka kila mmoja apate hata kama vipande vipande, lakini kaka hafanyi hivyo. Kwa hiyo sasa hivi yule mama mdogo hali yake imekuwa mbaya ya kimaisha, kwa sababu kaka anabana sana, anabana kwa sababu pesa ana matumizi nazo, mamake ndo anayepata kuneemeka. Na namna ambavyo baba aliishi na wake zake, hakuna kufanya kazi, yani kwamba sio utaenda ujishughulishe, hapana. Wewe ni mke, kaa hapo, ngoja zamu yako ifike, nipikie chakula kizuri, oga vizuri, pendeza, ningoje mume wako nakuja, angalia watoto wako. Yani hiyo ndo kazi ya mke ambayo baba ndo alikuwa anawalea. Kwa hiyo hata mamangu pia hivyo hivyo. Mamangu ndio alikuwa anapenda kuona sisi tunasoma, atamsisitiza baba, nataka watoto wangu wasome, nataka watoto wangu wasome. Lakini yeye ni mama wa nyumbani, analea tu watoto, anatuondoa hivyo, anatulea sisi. Ikifika zamu yake anamhudumia baba na hivyo. Lameck anasema nataka nikwambie kitu. Lameck anasema kaka alinisisitiza sana nipatikane, yani niwe na access ambako kwa mazingira yote mtu atanipata, kwa sababu watu wataanza kunitafuta, nitatafutwa, nitatafutwa, yani nitasakwa, kwa sababu kwa watu hawatatulia, mioyo yao haitatulia, haitanyamaza mpaka watakaponipata. Unajua vitu vinachekesha. Lameck anasema huwezi amini, yani huwezi amini. Mimi nilipuuza hii sentensi, nilipuuza nikasema naendelea na mambo yangu, nilipuuza. Lameck anasema kuna mtu ambaye mimi nilikuwa ninazungumza naye deal kuhusu mambo ya kilimo, kwa sababu ndicho kitu ambacho baada ya kukwama kabisa nikaona ngoja nikimbilie kwenye kilimo, lakini nipate support kwanza. Kwa hiyo nazidi kupata elimu. Huyu mtu yeye analima, maisha yake ni kilimo. Kwa hiyo tulikuwa tumekutana tuzungumze. Kwa hiyo nikawa nimeenda kukutana naye mjini. Lameck anasema yani katika mazingira ambayo nilifukuzwa kazini, tena sio kwamba jamani tunakupa warning, mimi sikupata ile warning kwamba ofisi si mahali pa kufanya 1 2 3. Yani mimi niliambiwa barua nenda kachukue kwa mlinzi, barua nenda kachukue kwa mlinzi. Kwa hiyo kitu ambacho mimi nilikipata ni mshahara wangu ambao ulikuwa ni wa mwezi ule basi. Na kama unavyofahamu hizi sekta binafsi mambo ni mengi, mambo ni mengi. Lameck anasema nilitafutwa na yule mtu ambaye ana ushawishi, yule mtu mwenye ushawishi pale ofisini. Ajabu na kushangaza, uko wapi? Vipi? Akati nilimbembeleza na mwisho wa siku alikuwa apokee simu yangu. Ah, Lameck unapotea, unapotea sana jamani. Nikamwambia mimi nipo. Uko wapi? Watu wanakutafuta. Lameck unapenda kususa bwana. Watu walikupa warning, wewe ukaona basi bwana, basi bwana. Ulibidi uache watu watafakari. Unaona kuna kikao kilifanyika, watu wameona hapana, kuna makosa yalifanyika kukufukuza kazi kwa vile hata watu wanasema wamekukosea sana. Mimi nakwambia sikuamini. Yaani unajua niliporudi nikamwambia kaka, unajua mmoja kati ya wale watu wamenitafuta. Iko sasa unashangaa nini? Wewe unashangaa mimi nilikwambiaje? Ninachokitamka ndicho kinakuwa. Nikimaanisha kakaako nina uwezo, iamini hiyo kwamba nina uwezo. Nikitamka kitu kinakuwa. Nenda kafanye kazi. Nimekwambia ukisikia nafasi ya kazi mahali unataka niambie, unaenda kuchukua hiyo kazi. Kaka akaniambia usikae mjini kishamba shamba, unanielewa? Kaa mjini ukiwa unajihami, kwa sababu wakati wote kuna mtu anaweza akakupiga kijicho, kijicho, hila, husuda. Mtu anaweza kukutazama tu akakufanya jambo baya. Lakini sasa hivi sitaki uondoke kinyonge. Sasa hivi nataka uondoke Ukifika ofisini kwako kila mmoja anaita Lameck. Nataka nikwambie kila aliyekukataa, hata kama una mpenzi aliyekukataa, kuna mpenzi alikuacha, atakuja kukuomba msamaha. Usishtuke, kwa sababu nataka nikutengeneze. Usione watu wanakuja wanapaki magari, usione watu wanasafiri wanatoka mbali wanakuja, wanakuja tu, wanakuja kwa sababu wanakuja kwa mtu mwenye kitu. Kaka anajigamba, jigamba kuhusu uwezo wake mkubwa, mamlaka aliyokuwa nayo, akitamka kitu kinakuwa, yani yeye ndo mwenye uwezo na ndo alistahili kuikalia hiyo nafasi. Lameck anasema basi siku hii nilimsimulia mama, mama akaniambia kakako ni mchawi, mchawi tena mbaya. Nikamwambia mama, ngoja nirudi kazini. Akaniambia mwanangu, sijui, lakini sijui unaishi ukienda huko utafanya kazi, hakuna mambo yatakusumbua ukapata wakati mgumu. Kamwambia hakuna kukata tamaa mama, siwezi kuishi kwa woga hivyo. Akasema sawa sawa, mimi nimekuelewa. Lameck anasema kiukweli hili jambo la kuhusu kazi lilikuwa serious, yani serious kabisa. Swala la kazi la kurudishwa kazini lilikuwa serious kabisa. Jamani, natafutwa nirudi kazini. Kaka aliniambia, mdogo wangu, umekuwa ukienda kazini, lakini sasa hivi mimi nakupeleka kazini, hakuna atakaye kugusa. Yoyote atakaye kugusa wewe atakuwa na wakati mgumu sana. Sitaruhusu mdogo wangu aguswe na mtu yoyote kuanzia sasa. Mimi nakupeleka we kazini. Nikamwambia kaka ni sawa, lakini tena kufanya kazi kwa muda mfupi, naomba ulifikirie swala langu. Najua liko ndani ya uwezo wako. Nimeshaongea na washikaji zangu, nimeona kilimo ni jambo zuri. Hata kama niko kazini naweza nikafanya kilimo. Kwa hiyo kaka, usinichoke nitakaporejea na kukuomba kiasi cha pesa ili nijikite pia shambani wakati nikiendelea kufanya kazi. Naweza nikachukua likizo nikafuatilia kwanza ya mambo ya shamba. Akaniambia sawa, hiyo haina shida, lakini nikamsihi amsamehe yule mzee. Akaniambia Lameck, ya mambo niachie mimi, wala hata usiwaze, ya mambo niachie mimi, najua namna ya kuyasolve, nitayaweka sawa mimi kwa namna ambayo unaona ni sahihi, lakini sio huyo mzee kuja kukaa kwenye hii ardhi. Hawezi akakaa mahali mimi nilipokuwa. Nikamwambia nimekuelewa. Lameck anasema basi hivi ndivyo ilivyokuwa. Kaka alinifanyia mambo ya dawa na mama alikataa, alisema huyu ni mchawi, mchawi mkubwa huyu. Lakini niliondoka nikarudi kazini, kweli nikaripoti kazini. Kweli hata HR alisema kuna makosa yalifanyika kama ofisi, uchunguzi ulikuwa bado haujajitosheleza, na ndio maana baada ya uchunguzi kujitosheleza ikaja ikabainika kwamba haukuhusika na chochote ambacho ulikuwa unatuhumiwa nacho. Basi mimi kwa sababu najua nini kinachoendelea, nilipokea hiyo na moja kwa moja niliendelea na kazi. Unajua, kwenye maisha ambayo tunaishi, mimi binafsi kuna vitu nimekuwa siamini, ila ninafika ofisini, namna ambavyo kila mtu anasema jamani, maskini Lameck, mbona umepungua hivi jamani, pole. Kuna watu walikuwa wapokee simu yangu, lakini simu yangu watu wanapokea. Watu wanapokea simu, watu wananichangamkia. Na hata nilipokuja, kumbuka mimi niliuza vitu, mambo yalikuwa magumu, vitu vigumu, niliuza. Nilipofika nilimtafuta mtu, hakunikatalia moja kwa moja, alisema njoo uje ukae ujishikize, basi wakati mambo yako yanaenda sawa. Yaani kila kitu niliona kinakuwa simple. Kila kitu nikitaka hiki ndicho kinachukua. Kwa ina maana kaka amenirahisishia njia kwa madawa.
Lameck anasema basi nayakumbuka haya katika safari yangu ya maisha. Nilianza kazi nikafanya, mwezi ukapita nikiwa naendelea kufanya kazi. Unajua nilishauza vitu vyote, ni kama mtu sasa nataka nianze kujipanga upya, lakini wazo la kuwekeza kwenye kilimo pia na lenyewe linazidi kunisukuma sana ndani yangu. Mwezi wa pili ukafika, wa tatu ukafika, kafika miezi 6. Niko tu nimeconcentrate na kazi, niko napambana na kazi, niko napambana na kazi. Lameck anasema hapo nilipokuwa nakaa, nilikuwa nakaa na mtu ambaye alikuwa amenihifadhi. Miezi 6 nilikuwa bado sijahama, kwa sababu alikuwa ananiambia, wewe mshikaji usiwe na wasiwasi, wewe kaa mpaka ujipange vizuri ndo utaona unafanyaje. Labda kama una mambo yako ambayo unataka uwe nayo free, lakini kama kuhusu kujiweka sawa, yani kuwa free, uwe tu na amani. Kwa hiyo niko mahali ambako naishi tu vizuri, naendelea kukusanya tu pesa yangu ambayo naipata. Lameck anasema kwa hiyo nikawa niko hapa mahali ambako naishi na huyo mtu. Lameck anasema huyu kaka alikuwa yuko chumbani, mimi nikawa niko sebuleni. Na mimi nilikuwa niko sebuleni naangalia TV. Na yalikuwa ni majira ya saa 3 usiku. Lameck anasema nikiwa niko naangalia TV nilisikia sauti. Nilisikia sauti ya mtu akiniambia, rudi nyumbani. Nataka urudi nyumbani. Lameck anasema nilishtuka. Yaani hii sauti inatokea wapi? Haikuishia hapo, ilinitaja kwa majina, Lameck, rudi nyumbani. Nasema rudi nyumbani. Lameck anasema unajua hiki ni kitu ambacho sio cha kawaida. Lameck anasema nilikimbilia chumbani kule alikuwa yuko mshikaji. Akaniambia nini? Vipi? Sasa na mimi sipendi kuonyesha kitu chochote. Unajua ukishaanza kuonyesha mambo fulani, kama hata kuna mtu amekupa hifadhi anaweza akaanza kukuogopa. Akajikuta anaondoka hapo, hataki hata kukaa hapo, anasema niko na mtu ambaye si salama nyumbani, anaweza akanifanyia kitu kibaya. Akaniambia, Lameck uko sawa? Nikamwambia niko sawa. Mbona umekimbia hivi? Umekuja yani kama kuna kitu kimekushtua hivi? Nikamwambia hapana, niko tu sawa. Akaniambia una uhakika? Nikamwambia ndio. Akasema sawa basi ulale, naona kama unaweweseka hivi, maana nilikuwa niko katika hali ambayo siko sawa. Lameck anasema kweli nikaona ngoja nitulie na nikalala. Lameck anasema usiku sasa hapa nimelala, lakini bado sijapata ule usingizi kabisa. Nilisikia sauti ya baba, sauti ya baba yangu mimi. Na nikasikia sauti ya mtu ambayo ile nilisikia ikiniambia Lameck rudi nyumbani. Tena sauti ya ukali, Lameck rudi nyumbani. Rudi nyumbani. Baba akasema haya yote unayoyahangaikia hayatakusaidia. Chochote unachokitafuta hakina maana kwako. Mwanangu, kwa nini uteseke? Rudi nyumbani. Rudi nyumbani. Nataka urudi nyumbani. Nenda kafuate mwongozo wote niliouacha, na shida na mahangaiko yatakuwa mwisho kwako. Huwezi ukakwepa hizi shida kama ukakataa kufuata mwongozo ambao wenyewe wanataka ufuate. Lameck anasema hii nilishindwa kujicontrol. Nilishindwa kujicontrol. Yule mshikaji ambaye tuko naye akaniambia, Lameck ni nini? Mbona hivyo? Kwa sababu nilisema Mungu wangu nisaidie, Mungu wangu. Yaani unajua kwa sababu sio kitu cha kawaida ambacho mtu kinaweza kikatokea na ukarelax. Nilisukumwa tu kumwambia hii sentence huyo mshikaji. Nikamwambia unajua sipendagi kusema hizi changamoto, lakini naweza nikasema mimi bwana nimezaliwa familia, babangu alikuwa mganga, alifariki, lakini anataka nichukue mikoba. Kwa Kwa hiyo nimekuwa napata usumbufu kwa namna moja ama nyingine, japo usiogope. Lakini kakaangu alishachukua hiyo nafasi, na sio sisemi kwamba alishachukua kwamba naitaka, mimi sitaki. Akanambia, lakini unajua umeniambia sentensi nzito sana, nikwambie. Mimi nafahamu watu ambao wanateswaga na hiyo mizimu ya kubeba mikoba. Unajua mpaka inafikaga kipindi wanakuwa vichaa. Utake ndio kuchukua hiyo mikoba. Umejipanga vipi kuhakikisha kwamba hivyo vitu ambavyo vitakuwa vinakuwa attack kama hivi visikuletee shida? Nikamwambia sijakuelewa. Akasema mimi nafahamu hivi vitu. Yaani unavyozungumza hivi mimi hivi vitu nafahamu. Najua mtu ukitakiwa kubeba mikoba, najua mtu anavyokuwa. Kama mwisho wa siku hataishia kuwa chizi, atakuwa eleweki. Hakuna atafanya kitafanikiwa. Atakuwa ni mtu wa kutafuta na kupoteza. Umejipanga vipi wakati unakataa kukabiliana na hiyo hali? Kwa sababu ndio ambayo utakuwa ukiishi. Nilimwambia sijui. Akaniambia mimi kuna mtu anaweza akakusaidia. Naweza nikakusaidia kukukutanisha na huyo mtu. Nikamwambia umeelewa nilivyokueleza? Yaani kwa urahisi kabisa akaelewa. Akasema ndio naelewa. Nikamwambia kwenye familia yako kuna watu ambao walikuwa wanafanya mambo ya ushirikina, labda ndio maana una experience nayo. Akasema kuna familia za Kiafrika ambazo hawa watu hawapo, watu waganga wachawi. Si tu kwenye familia hizi ya mambo yapo. Unakuta siba mdogo mchawi, unakuta nani mchawi, na sasa ule uchawi naye kautoa wapi? Na maana aliutoa sehemu. Na yeye akaniambia kuna uchawi mwingine wa kununua, lakini uchawi unarithishwa, labda mtu ananunua anaongeza vitu kama hivyo. Yeye akasema mimi nilikuwa na shangazi yangu mchawi. Mchawi, lakini ule uchawi aliutoa kwa mama yake ambaye ni bibi yetu. Na yeye sasa akaa anatafuta mtu wa kumpa. Akaa anataka kumpa mtoto wake wa kike. Sasa alikuwa anamfanyia yule binti akanakataa, alipita sana kwenye wakati mgumu. Hadi alikuja kupata boyfriend, akapata mtoto. Shangaa mtoto siku hiyo jiko limewashwa, maji yametengwa pale, na hata hayakuwa ya moto kiwango hicho, lakini yule mtoto ana miaka kama 3.5 alikimbilia kwenye ile sufuria yeye mwenyewe. Kati mtoto miaka 3.5 anaweza kaona hivi moto akasema hata oto oto kwamba hii ni hatari, lakini yule mtoto alienda akataka kudumbukia kwenye ile sufuria. Sio kwamba ile sufuria ilimwagikia, yani yeye, ina maana kuna nguvu ile mtoto ilimpush kwenye ile sufuria. Mtoto aliungua sana ajabu, wanampeleka hata kumfikisha hospitali, mtoto akawa amefariki. Binti akasikia uchungu sana, kwa sababu anajua huyu ni mama yake ambaye anataka kumpa uchawi, anamfanyia vizuizi kila engo. Kwa unajua haya mambo, na zipo familia zetu. Kwa hiyo kama kwenye familia kuna mtu mchawi, ule uchawi lazima ampe mtu, na huyo mtu lazima amuandae. Anamuandaa kwanza, anakuwa rafiki yake, anakuwa anapatana naye sana, anakuwa anampenda sana, anaanza kumtumia pasipo yeye kujua, anasafiri naye na nini na nini, yeye ajui, lakini mwisho wa siku yeye ndo mbebaji sasa. Na kuna wengine wale maalum wanateuliwa kwamba huyu ndiye, hata kama hataki, utake usitake utakuwa. Yaani utake usitake utasalenda na utakuwa. Kwa hiyo kuna kubali mawili, usalenda, ukubali uwe au upite kwenye hayo mapito. Nikamuuliza sasa, huyu ambaye unasema anaweza kanisaidia, anaweza kanisaidia vipi? Akasema huyo mtu anaweza akakwambia sentensi ambayo ikakufaa, urudi kule uyasujudu hayo madude au ufanye nini, anaweza akakusaidia. Nikamwambia sawa, niko tayari, kwa kweli niko tayari. Lameck anasema kweli huyu mtu alinipeleka kwa huyu mtu, yaani mshikaji alinipeleka kwa huyu mtu. Kweli yule mtu aliniambia pasipo mimi kumwambia kitu, aliniambia nikwambie kitu, haya yote unayafanya, haya yote unahangaika nayo, kazi, mahusiano, vyote havina maana kwako. Rudi kijijini, nenda kwa mzee wako, nenda kasikilize yale maongozo mzee wako alikwambia. Alinitamkia hiyo sentensi mtu huyo. Nikamwambia lakini mimi sitaki, mimi nimekataa.
Mimi sitaki. Akasema huwezi kukwepa hiki. Unajua mimi naona nini? Na kuona uko jalalani unaokota makopo. Nikamwambia mimi unaniona jalalani? Akasema nakuona jalalani. Umekuwa na nywele ndefu, una makucha marefu, umechafuka sana, umechoka sana, uko jalalani unaokota makopo. Na wenzako wamekasirika sana sana, wamekasirika. Rudi nyumbani. Huu shauri nakupa wa bure kabisa. Rudi nyumbani. Huwezi kustahimili kushinda hizi nguvu za haya madudu. Nikana mzee wako alikuwa na nguvu sana. Huwezi kustahimili. Hakuna nguvu inaweza kushinda hiki kitu. Rudi nyumbani, asikudanganye mtu, msihangaike kwenda sio kwa mganga gani, hakuna. Hii nguvu ni kubwa sana. Huwezi kuikwepa. Na nikwambie kuna hatari sana kabla hujawa kichaa. Yaani mpaka unakuja kuwa kichaa, kuna hatari kubwa mbele yako. Huyu mshikaji akamwambia, ina maana ukichaa utakuwa ndo hatua yake ya mwisho? Akasema ndio nachoona. Yaani huyu atakuwa kichaa, akiwa kichaa ndo atakapofia kwenye ukichaa. Yaani ina maana mimi nikiwa kichaa labda tapita barabarani nitagongwa na gari. Ina maana huyo ni kichaa, nitachukuliwa mwili wangu labda hivyo na manispaa utaenda utazikwa. Yaani ndo utaishia hivyo. Yaani yeye ndo anaona hivyo. Yaani kwa hiyo yeye anaona kesho yangu, anaona mpaka mwisho wangu mimi niko jalalani. Kwa hiyo mwenzangu akamwambia, kwa hiyo kabla ya hapo nini kitatokea? Akamwambia huyu mtu atapita sana kwa sababu naona gereza. Ina maana ataenda gerezani. Ninaona kipigo, yani naona watu wanampiga, wanampiga, anakuwa nusu mauti. Kwa hiyo kuna vitu, mapigo makubwa sana ataenda kupitia. Lakini haitasaidia chochote kukataa kwake. Hicho ni kitu hawezi kukiepuka. Rudi. Lameck anasema niliwaza sana hizi sentensi, ziliniogopesha. Ziliniogopesha sana. Ziliniogopesha. Na mtu huyu akaniambia, una ndugu yako mtu mbaya sana. Naona anataka kukuua. Nilimwambia unaongea na mimi? Unaongea na mimi? Akasema kwani naongea na nani? Sasa mimi nikajua anaongea na huyu. Maana tulikuwa tumeingia sisi wote wawili. Mimi sikuona shida kuingia naye kwa sababu nilishamueleza. Yaani kitu gani naficha? Nimeamua kumueleza tuyasikie wote. Akasema ni wewe nakwambia, una ndugu yako kaa naye makini. Anataka kukua na hataki ukae nyumbani. Na amekupa roho ya kuchukia nyumbani. Rudi nyumbani. Lameck anasema niliposikia haya tulipotoka na yule mshikaji, mshikaji akaniambia haya mambo nikwambie very complicated. Kushindana na haya mambo sio rahisi. Hebu rudi nyumbani. Nikakako yupi anayemzungumzia? Nikamweleza kuhusu kakaangu. Akasema ise, usiniambie. Ina maana yeye ndo alikurudisha kazini? Nikamwambia ndio. Ina maana hataki wewe uwepo pale. Nikamwambia kwa sababu hiyo nafasi alishaichukua yeye na amekuwa akifanya hivyo, amekuwa yuko na baba siku zote. Kwa hiyo mimi sijaonaga sababu ya kuwa hapo. Akaniambia kwa hiyo umeamuaje? Nikamwambia ni vitu vinanitisha, naogopa. Naogopa sana, lakini siwezi kufanya hivyo. Mimi siwezi kuwa mganga. Mimi siwezi kuwa mchawi. Siwezi. Kama kuna gharama nitalipa nitakapokataa. Niko tayari. Akaniambia, are you sure? Uko tayari kupokea mapigo hayo? Nikamwambia ya. Siwezi kufanya kitu kama hicho. Yaani siwezi. Nimekataa. Nilikataa sio jana, nimekataa tangu nikiwa mdogo. Nilikataa. Lameck anasema nilikuwa niko out of mood sana siku hiyo aliponieleza yale yule mtu. Lameck anasema naikumbuka hii siku sana kwenye maisha yangu.
Usiku nimelala, Lameck anasema nilipigwa fimbo, yani sijui kuna mtu unanielewa, nilitandikwa bakora, yani tulikuwa tumelala, niliruka, yani ni zile bakora, yani ni zile zenyewe, ni tapa tapa. Jamani, mimi napigwa, unadhani hivi napigwa na mtu namuona mimi, mtu naye anayenipiga simuoni. Nilipigwa, yani mtu anayenipiga simuoni, lakini nilivimba mwili mzima, mwili mzima nilivimba kwa fimbo. Huyu kaka aliogopa, huyu mshikaji aliogopa, akaniambia nikwambie Lameck, urudi nyumbani kama ambavyo yule mtu alisema. Lameck ni hatari sana, vipi upo kwenye daladala unapigwa hizi fimbo, umewaza nini kitatokea? Vipi upo ofisini uko unamhudumia mtu ukaanza kuchapwa hizi fimbo, umevuta hiyo picha, umekiona hicho kitu? Mbona mimi nimeogopa sana. Hata mimi niliogopa. Unajua nilipigwa mpaka nilienda hospitali. Unajua mpaka nesi aliniambia aliyekufanyia hivi kwa nini usiende kumshtaki? Kwa sababu amekupiga kiasi hiki. Yaani kama ni mtu alinifunga kamba akaanza kunipiga, akanipiga, akanipiga, yani nilikuwa na maumivu yasiyokuwa ya kawaida. Lameck anasema siku ya fimbo hiyo ni siku ile tumetoka kule, yule mtu katueleza. Bado nikasema siendi nyumbani, siendi kijijini, siendi. Mimi siendi popote. Taendelea kufanya kazi. Huyo mshikaji si aliniambia Lameck kinaweza kutokea barabarani watu wakaona kichaa. Ilinitokea ofisini. Lameck anasema from nowhere. Yani huko tu unazungumza, fimbo zilianza, ni kichwani, ni usoni, ni mikononi, ni mapajani, ni miguuni. Yani nachapwa fimbo, sijui kwa staili gani hizi fimbo zinanipiga. Yani napigwa huku naisikia huku, napigwa huku naisikia huku. Nilipiga kelele, nilipiga kelele, naenda kujificha kwa watu. Jamani, jamani, saidieni, jamani wananipiga. Mimi sina kichaa ofisini. Lameck anasema nimeacha kupigwa hizi fimbo, nililia sana. Ina maana kila mtu hapa anasema huyu Lameck ana kichaa, nyie mnaajiri watu vichaa. Ni nini hiki? Anayempiga ni nani? Analia hivi kwa nini? Anazunguka angalia, analeta taharuki kwa wateja. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Lameck katika siku njema ya leo. Msikilizaji, huu ni mkasa wa kipekee sana na mimi natamani ufuatilie mkasa huu kwa ukaribu na tuyasikie mengi ambayo ndugu yetu Lameck anashare nasi. Kesho nayo ni siku, Mungu atujalie heri na tutaendelea mbele zaidi. Asante.